Karibu sana mtazamaji wa Daily News Digital, ambapo hii leo tunaangazia zaidi kwa upande wa chuo cha Mwalimu Nyerere, ambapo mwanachuo kutoka chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Nassor Abdalla amebuni kifaa kitachomsaidia dereva kutambua alama za barabarani, lengo likiwa ni kupunguza ajali zinazosababishwa na kuibwa kwa alama za barabarani ambazo zimewekwa na mamlaka husika. Akizungumza na Daily News Digital, Abdalla amesema kuwa anasikitishwa na namna jamii ambavyo inakosa uaminifu kwa kuiba alama za barabarani na mwishowe kusababisha ajali.
Kutokana na changamoto ambazo tumekuwa tukizikuta katika mabarabara yetu ya utowekaji wa hizi alama ambazo zinawekwa kwa ajili ya usalama wa barabarani, nimeona nibuni mfumo ambao unaitwa Smart Road Sign Alerting System. Mfumo huu unaenda kumsaidia dereva kutambua alama ya barabarani ambayo anaenda kukutana nayo. Kwa mfano tuangalie mfumo wetu namna unavyofanya kazi. Kwa mfano hapa kuna alama ambayo inaonyesha kuna T junction. Mfumo huu unapoikaribia ile alama, wenyewe utatoa alert kwa dereva na dereva ataweza kuchukua hatua. Wacha tuangalie.
T junction ahead. Please take action.
Hapo tumeona kuna T junction na mbele tukiangalia hapa kuna alama ambayo inaonyesha mbele kuna cross. Kwa hiyo nao pia tuangalie namna unavyofanya kazi.
Sharp cross ahead. Please take action.
Kwa upande huu tumeangalia ambao ni barabara salama, tayari alama zote zinaonesha, lakini tukiangalia kwa upande wa pili alama tayari zimetoweka. Kwa hiyo wacha tuangalie hapa kunaonesha kuna bridge, tuangalie mfumo unavyofanya kazi.
Bridge ahead. Please take action.
Na kwa mfano hapa tukiona kuna alama hii ya zebra, lakini alama yake kibati tayari kimetoweka. Wacha tuangalie pia.
Zebra cross ahead. Please take action.
Kutokana na mfumo huu mimi naona tunaenda kuondosha kwa namna fulani au namna kubwa ya alama ya ajali ambazo zinatokana na kutoweka kwa hizi alama za barabarani. Mimi nashauri mfumo huu tuendeleze ili tuweze kutengeneza mfumo ambao utatusaidia katika barabara zetu hizi, kwa sababu tumekuwa tukisikia kila siku zinatokezea ajali ambazo zinatokea kutokana na uzembe wa madereva au madereva kutojua uwepo wa alama katika barabara zetu.
Wengine wamebuni kifaa cha kumjulisha mkulima kuwa zao lake limefikia wapi katika ukuaji, kifaa cha kumjulisha daktari au nesi endapo mgonjwa amepata dharura, na mwingine akabuni kifaa ambacho kinamkumbusha kiongozi kusoma maoni mara tu yatakapowasilishwa.
Nimekuja na ubunifu ambao unawasaidia wakulima ambao wanalima mazao kwa kuandaa vitalo. Mazao kama nyanya, vitunguu ambao unalima kwa kuandaa vitalo then baadaye unang'oa na kwenda kupandikiza. Kwa hiyo mfumo wangu unamtaarifu mkulima wakati sahihi wa kung'oa kwenye kitalo na kwenda kupandikiza, kwa sababu hautaki uchelewe na hautaki uwahi. Lakini pili, mfumo wangu unapima temperature na humidity, unyevunyevu na hali ya joto iliyopo kwenye ile eneo, alafu inamtumia mkulima either kwenye simu au kwenye laptop, ambazo hizo taarifa anazotumiwa zinahifadhiwa moja kwa moja kwenye mtandao, ambapo unaweza ukazi access ama ukazipata hizo data zako wakati wowote, ambapo hizi taarifa zinamsaidia mkulima kujua sasa, kwa mfano let's say mwaka huu amepata mazao machache, mwaka unakuja amepata mazao mengi. Katika kutaka kujua kwa nini mwaka jana nimepata mazao machache, anaweza akatumia hizi data kufanya comparison ama kucompare hizi data. Mwaka jana kwa nini nimepata mazao machache? Either kumbe humidity na temperature ilikuwa ndogo, mwaka huu labda temperature na humidity imekuwa kubwa, sasa hii mazao yamekuwa mengi. Kwa hiyo hizi data zinaweza kutumika pia kwenye masuala mazima ya utafiti wa kilimo.
Tumekuja na mfumo huu unaitwa Smart Suggestion Box. Kivipi? Tumekuja na mfumo huu kwa lengo la kuisaidia jamii katika ofisi mbalimbali, iwe mahospitalini, ofisi za serikali, ofisi binafsi, sehemu zote ambazo unaweza ukaweka boksi hili. Boksi hili linafanya kazi kivipi? Boksi hili endapo tu mteja ataingiza maoni yake hapa, itahesabu, pia itatuma ujumbe kwenye ofisi husika kwamba kuna maoni kadhaa yameingia. Hiyo inarahisisha zaidi wale ambao wapo kwenye ofisi au wahusika wa hiyo ofisi kwenda haraka kwenda kuchukua maoni hayo na kuwasoma na kutatua hizo changamoto zinazowakabili. Kama tunavyoona hapa tupo na namba hapa, mpaka sasa tulikuwa tumepokea barua 22. Kama hivyo naenda kuweka, nikiongeza kama hii inasoma 25, 20, 23. Nikiongeza nyingine tena, nimeongeza nyingine tena imesoma, inazidi kuongezeka hivyo hivyo. Pia huko message inazidi kuingia kama tunavyoona kwamba ikiingia inatuma message hapa, Kuna barua imeingia, idadi ya barua zimefika 24. Asante.
Nimetengeneza mfumo ambao unaitwa Hospital Management System kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto ambazo wagonjwa wanapitia wanapokuwa maodini. Tumezoea wagonjwa wanapokuwa maodini wanapitia changamoto aidha endapo pale nesi amesha waatendi usiku wanapata emergency labda kuzidiwa, kwa hiyo wanapata wakati mgumu wa kuweza kuwasiliana na manesi kwamba manesi wanakuwa wamekaa katika ofisi zao. Kwa hivyo basi nikatengeneza huu mfumo ambao mgonjwa atabonyeza button ambayo itakuwa iko kwenye kitanda chake, then itawaalert wauguzi walioko ofisini na kuwaamsha. Then wauguzi wakishaamka wataenda kwenye kompyuta zao, itakuwa inawallocate kwamba ni wodi namba fulani na kitanda namba fulani kuna mgonjwa anataka huduma. Kwa hivyo mhudumu akishajua sehemu fulani atawahi katika ile situation, katika ile mgonjwa, then atabonyeza pia button ile, then ile alarm itasimama na kuwa mgonjwa anakuwa ameshahudumiwa.
Endelea kufuatilia Daily News Digital. Mimi ni Shununa Haji.